Kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo ameweza kutujalia, kwa namna pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Sister Lilian Kapongo ambaye amemuinua kwa ajili ya utumishi katika shirika hili la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ili aweze kutekeleza wajibu ule ambao yeye mwenyewe Yesu Kristo angependezwa kwamba tuweze kuongoza. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, hatumshukuru katika wazo la kisiasa, hatumshukuru kwa mawazo ya kibinadamu, bali tunamshukuru kwa sababu ameweza kutupatia kiongozi. Na kama ametupatia kiongozi, basi pia tunamwombea huyu aliyepata mastahili hayo, ili Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema zake aweze kumuongoza, aweze kutimiza wajibu huo akiongozwa naye katika mapito hayo yote ambayo atakayopitia, ili kusudi basi Bwana wetu Yesu Kristo akapate kujidhihirisha kupitia utumishi wake na kupitia wale ambao wataandamana naye katika safari ya kuweza kufanya hii mbegu ya shirika hili izidi kuchanua. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi kwa kufanikisha hilo, lakini pia tunamshukuru kwa kuweza basi kama shirika kuweza kupata kiongozi wetu, lakini pia kwa neema ya pekee basi kuweza kumuondoa au kumnyakua mmoja wapo kati yetu sisi ambao kwa namna moja au nyingine wakati mwingine tuna jicho la kuonekana tustahili, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kufanya hivyo. Lakini pia basi tuombe aweze yeye mwenyewe kumuongoza katika njia ya kweli, aweze kutimiza wajibu wake vyema. Pamoja na hayo basi, tunapomshukuru tunafanya pia kumbukumbu ya miaka 24 tangu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu atangazwe kuwa mwalimu wa kanisa na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Na yenyewe ni shukrani kubwa sisi katika siku kama hii ya leo ambapo aliweza kupewa na huyu mastahili ya kuweza kuwa mwalimu wa kanisa, lakini papo hapo tunaona fahari kwa sababu huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu anabaki kuwa msimamizi wa shirika la masista hawa ambao leo tunafanya hii sherehe kwa ajili ya dada yetu, lakini pia tunafanya basi sherehe hii kwa ajili ya msimamizi huyu wa shirika. Pia huyu atabaki kuwa ni mwongozi, pia ni msimamizi katika delegation hii ya Tanzania, kwamba shirika kwa ujumla yuko yeye kama msimamizi, lakini kwa namna pekee tena katika delegation hii ya Tanzania atabaki kuwa pia ni msimamizi. Lakini pia huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu ni msimamizi wa shule yetu hii ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu High School ambayo tupo hapa katika mazingira haya. Msimamizi huyu tunayemsherehekea pia katika siku ya leo, basi anaendelea kuwa msimamizi wa shule yetu. Hatujaacha hapo, lakini pia huyu ni msimamizi wa shule ya Pre Primary School ambayo pia ipo kule Chang'ombe. Yeye atabaki pia ni msimamizi tena wa shule hiyo. Lakini kwa namna ya pekee ambayo ni kubwa mno, bado Sister Lilian ambaye ndio mtumishi wetu katika wakati huu aliyeteuliwa, yeye alichagua kwa namna pekee Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu kuwa Sista alipoitwa kuweza kuweka nadhiri za kwanza na za daima, alimchagua Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu kuwa msimamizi wake, kuwa kiongozi wake, kuwa mwombezi wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi leo ya Mtakatifu Theresia, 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 kwa namna ya pekee tunayaunganisha yote tukiomba basi baraka na neema za Mwenyezi Mungu, ili kusudi basi yeye Mwenyezi Mungu akapate kutujalia neema na baraka hizo, na kwa namna ya pekee kupitia basi maombezi haya pia tukapate kubarikiwa sisi kama shule ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu High School, tukapate kubarikiwa na hatimaye basi katika neema hizo tukapate kufanikiwa na tukazae matunda ambayo matunda yakajidhihirishe katika ulimwengu mzima. Basi ninawaalika kwa moyo wa unyenyekevu tumjutie Mwenyezi Mungu makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa.
Yote tunakiri kuwa kila tulicho nacho kinatoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalatugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu Maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Shangilio. Bwana anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zimewaka, nanyi iweni kama watu wanaomngoja bwana wao atokapo kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa wale. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, mwanzoni mwa ibada yetu ya misa nimesema nia ya kukusanyika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumwomba Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesema kwamba si katika hali ya ubinadamu wala sio katika hali ya kisiasa, bali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya kiroho zaidi. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibinadamu, tutaona nafasi ambayo aliyoipokea sister wetu Lilian Kapongo itakuwa ni nafasi ya pekee ya sisi kujiinua mabega juu na kukosa unyenyekevu. Lakini sisi ambao tunajua kabisa nafasi aliyoipokea ni nafasi kubwa katika umaana katika uhalisia wa kibinadamu, lakini nafasi ambayo inahitaji zaidi unyenyekevu wa maisha. Na kama ni nafasi inayohitaji unyenyekevu wa maisha, lazima sisi tujikite pia kupiga magoti na kumwambia Mwenyezi Mungu tunakuomba, ili kusudi yeye pamoja nasi tuweze kupokea katika unyenyekevu, tusiweze kujiinua katika mabega tukitegemea na kutumaini katika mafanikio ya kibinadamu, bali mafanikio ya kiroho. Katika historia ya maisha ya kitawa ambayo amepitia dada yetu huyu, ni maisha ya kipekee. Na ukisikia simulizi zake alikotoka huko, kasoma shule ya msingi, sekondari, katoka hapo kaenda jeshini, kavaa magwanda kule ya jeshi, na katoka hapo akaona pamoja elimu alionayo bado ngoja nitumikie katika maisha ya kitawa. Akaendelea na safari hii, akasoma, na bahati nzuri chuo alichokisoma na mimi huko huko nilikuwepo, tulisoma naye. Kama angekuwa ni mwanaume basi angekuwa leo tunamuita ni padri, au inawezekana sasa hivi angekuwa ni askofu, kwa sababu yale niliyosoma mimi naye kasoma. Kwa watu wapishana kidogo sana. Kwa Kwa hiyo katika safari hii ambayo Mwenyezi amemchagua miongoni mwetu, amemchagua kwa sababu kuna kusudi analotaka kutekeleza katika maisha yetu na maisha ya wote. Lakini ni picha halisi ambayo huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alihitaji upendo wa Mungu ukapate kuenea kote ulimwenguni. Na upendo huo wa Mungu uweze kuenea pote ulimwenguni, sisi tunaona kwamba hata uteuzi wake ni mojawapo ya viashiria ya kwamba hata katika kutumikia hakuna watu fulani tu ndio wanaweza kutumikia, kwamba hata wale ambao wasioonekana wana nafasi katika ulimwengu wanaweza wakawa watumishi pia, na inawezekana wakawa ni watumishi hodari zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ni alama pia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku alipoteuliwa au kuchaguliwa, nilipopokea simu usiku ule kutoka huko waliko, nilisikia tumbo lina joto. Nilisikia ni kitu ambacho kinaniumiza. Nikachukua simu yangu. Kwanza nilipoona tu simu inaita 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 kutoka kule, nikajua hapa kuna kitu. Sikupokea karibu mara tatu. Alafu baadaye nikaamua kupokea. Nilipopokea, niliposikia vile, nilimwandikia ujumbe tu mfupi sana. Maneno haya ambayo nasema, tumshukuru Mungu katika hilo. Ninakuombea afya njema, ustahimilivu katika hayo ambayo wamekuteua, utumishi uliotukuka, lakini nikamwambia nakuombea amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Nikamaliza, sikuwa na maneno mengine. Amekaa siku ya siku akasoma, baadaye naye akajibu, tumshukuru Mungu kaka, ninakuhitaji katika sala zako. Nikasema hili ndio jibu nililokuwa nalitaka. Lakini angekuwa kibinadamu binadamu, angesema labda utanikoma sasa, nimeshakuwa mtu fulani. Lakini alisema maneno hayo, bado ninakuhitaji katika sala. Nikaendelea kukaa wakati wote bado natafakari makuu ya Mwenyezi Mungu. Na katika kutafakari nimeendelea kusema kwamba ninaendelea kuahidi sala, kwamba tunahitaji kumwombea. Katika ubinadamu inawezekana tunawaza makuu sana, kwa vile amechaguliwa Mtanzania mwenzetu, na yeye kuanzia sasa mambo moja mbili tatu yatakwenda sawa. Tunamwombea zaidi ya hekima ya kimungu, ili kusudi ule utanzania wake asiuweke mbele, bali aweke jukumu ambalo aliopewa kuongoza shirika la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, wa misionari hawa, akawaongoze kwa kupitia hekima ya kimungu, na utanzania wake auweke pembeni. Sasa hivi aendi kama Mtanzania, anakwenda kama mama mkuu wa shirika na sio wa Tanzania. Na hivi leo tunapomshukuru Mungu na kumwombea, tunampa maagizo hayo, ambao maagizo hayo kwamba tukishaagana hapa, ukipanda ndege ukiondoka hapa, sisi tutakupokea, wakati mwingine tutakupokea si kama Mtanzania, tutakupokea kama mama yetu umerudi. Kwa hiyo wakati huo utakapokuwa kule, basi yale ambayo utaona yanatufaa sisi tupatie. Ukiona kwamba yanafaa watu wengine wapatie, lakini hata mara moja naomba Mwenyezi Mungu akunusuru na kiburi cha Utanzania, ubaki mtumishi katika watumishi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia Miaka kadhaa nilipokuwa natafuta kuingia maisha ya upadri, nilienda kuomba sehemu mbalimbali, kote wakawa wamejibu jibu, lakini kwa sababu nilikuwa na ile nyumbani nyumbani ule, nimemaliza tu form 6 alafu naambiwa niende kwenye nyumba ya malezi. Nikawadanganya wote wale watu waliokuwa wananiita wakubwa wa mashirika mbalimbali na jimbo, nikaambia kuna dharura nyumbani imetokea. Lakini ilikuwa kwamba nimetoka tu boarding school, sijawaona wazazi wangu. Alafu wakati huo wazazi wangu wakawa wamehamishiwa mbali kweli, wamehamishiwa kikazi katika mkoa wa Kigoma, mimi nipo Kilimanjaro. Alafu niingie tena eti kwenye maisha ya upadre. Wakati huo hata kachembechembe, napenda upadre lakini kachembechembe kakujua kwamba upadre unatakiwa pia ukane yote kwa ajili ya, ilikuwa bado kwanza hajaeleweka. Kwa hiyo nikaenda nikawaambia wale watu wakubwa, wakanikubalia, mimi nikaenda zangu kule. Lakini ilimpendeza Mwenyezi Mungu niweze kuitwa Padri Mkarmeli kutokana na maisha ya ushuhuda alivyokuwa naishi dada yetu huyu alipokuwa kule masomoni, kulifanya watu wengi waamini katika kila analolisema. Basi katika maneno yake akawaambia mapadri wetu, na mdogo wangu anajisikia sikia wito wa kuwa padri. Wale wakasema kwamba kwa sababu umesema wewe, tunaamini kabisa hata huyu mdogo wako atakuwa anafanana na wewe. Ilikuwa Jumapili moja, nikapigiwa simu nikaambiwa nirudi Dar es Salaam. Bado ile hali ya nyumbani nyumbani bado ipo. Nikamwambia mzee wangu, mimi sina begi. Begi nilionalo kubwa nimebebea ndo vitabu na nguo. Mzee akasema, ngoja nikupe hela kanunue hicho kibegi kidogo uweke Dar es Salaam haraka sana. Aliposema anipatie hela, nikachukua nikasema mpangilio wangu mimi ni kwenda kule kununua begi afu niambie nimekosa. Natoka kwenye geti anaambia kwamba rudi, afu anamtuma mtu mwingine, begi likapatikana. Ujanja nikawa sina. Wakati huo usafiri hamna usafiri mwingine zaidi ya usafiri wa treni. Nikaambiwa kwamba siku hiyo hiyo napigiwa simu na siku hiyo hiyo naambiwa nipande treni niondoke. Fikiria kuacha nyumbani, unaondoka. Na wakati naondoka mimi sijui kama naondoka na kwenda nje ya nchi. Nilikuwa najua naenda Dar es Salaam, lakini kuiacha nyumbani. Nashangaa mzee kwa kutumia nafasi yake nikapata tiketi siku hiyo tena. Ujanja sina, nikapanda treni, basi nikaripoti Dar es Salaam. Na hatimaye baadaye basi kwa makuu ya Mwenyezi Mungu nimekuwa naitwa Padri Mkarmeli, lakini chimbuko kuu la wito wangu katika shirika la Wakarmeli si mwingine bali ni sister huyo, Sister Lilian, ambaye aliweza kulichomosha jina langu, na mimi sikupita pita katika milolongo ya kujua, bali kwa uaminifu wa maisha yake akafanya hata mimi nisiyestahili nionekane na stahili na hatimaye kuingia katika shirika. Navyosema hivyo, vivyo hivyo tunaamini ya kwamba pale ambapo inawezekana tulikuwa tunaonekana stahili, kwa kuteuliwa kwake, sasa hivi macho ya ulimwengu yamekuwa Tanzania. Watu walikuwa hawajawahi kuisikia Tanzania, wataisikia Tanzania. Wataisikia Tanzania si kwa sababu ya mambo mengine, wataisikia Tanzania ni kwa sababu ya unyenyekevu wa dada yetu ambaye ameinuliwa kutoka katika watu ambao inaonekana kwamba Ni watu wasiokuwa na sauti, watu wasiokuwa wanaonekana, lakini tunapata kuonekana sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi kwa hayo yote. Na kwa vile tunamshukuru basi Mwenyezi Mungu, tunaamini au tunamwagiza sister wetu Lilian, unakwenda kuwa mtumishi. Na kama unakwenda kuwa mtumishi, tukumbuke maneno ambayo tumetoka kusikia katika maandiko matakatifu. Maneno haya ambayo tumeambiwa kwamba sisi tuwe tayari wakati wote, tuwe tayari wakati wote, na tunaambiwa kwamba agizo hilo linatuambia kwamba viuno vyenu viwe na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Utayari tunaoalikwa sote ndio tayari tunaomwambia Sister Lilian, funga kiuno chako, weka taa yako iwake. Unayokwenda kukutana nayo sio yale uliyoyazoea. Ulizoea kuongoza shirika kwa kipande kidogo sana cha nchi moja. Sasa hivi utasikia kama ni changamoto, furaha na mengineyo, utasikia ya kila kona ya ulimwengu. Wajibu wako ni kumwambia Mwenyezi Mungu, niko tayari kusikia sauti yako na kukutumikia. Uwe tayari si kwenda kuinuliwa na kupewa heshima katika kona za ulimwengu. Uwe tayari kubeba misalaba ambayo utakayokutana nayo kwa ajili ya kuhakikisha Kristo anadhihirika katika shirika. Safari unayoiendea haihitaji kuishi maisha ya lele mama, bali ni safari ambayo inahitajika wakati wote kuwa tayari kupokea lolote ambalo Mwenyezi Mungu atalipitisha kwako. Na hivyo katika hekima yake uwe tayari kutoa majibu yale ambayo yanatakiwa kutolewa, ambayo Yesu Kristo amekuteua ili uweze kumwakilisha. Tunaambiwa ya kwamba huyu Yesu Kristo atakapokuja mara akukute uko tayari. Yesu Kristo atakuja lini? Usitumaini katika mwisho wa maisha yako kumwona Kristo, lakini Yesu Kristo ataonekana kuanzia sasa na anaendelea kuonekana. Ataonekana katika sura za wadogo zako, dada zako ambao atakaowaongoza. Ataonekana katika sura ya majonzi, ataonekana katika sura ya mateso, ataonekana katika sura ya furaha. Unaanza sasa kuona sura ya Kristo katika utofauti wake, katika utajiri wake. Na kusihi katika unyenyekevu uendelee kuwa tayari kupokea makuu ya Mungu ambayo yanakujia, yatakujia. Na hayo makuu ya Mungu katika unyenyekevu, yeye mwenyewe atakupa hekima ya kuweza kutoa majawabu stahiki ya yale yote utakayokutana nayo. Tunakushukuru kwa kuweza kuitikia ndio, na ndio hiyo ambayo umeitikia ndio hiyo hiyo ambayo sema ya kwamba itakutegemesha katika maombi yetu, tutakutegemesha katika maombi yetu, na Mwenyezi Mungu akapate kutenda katika sala zetu zilizo dhaifu, Yeye mwenyewe akapate kutupa mastahili na kupokea maombi yetu, sala zetu, uweze kutumikia katika uchaji, katika uaminifu. Yeye mwenyewe akapate kukuongoza katika mapito yako, yeye mwenyewe akapate kukulinda, na yeye mwenyewe akapate kukufanikisha katika yote na vyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu.
Karibuni kwa maombi.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaliombea kanisa lako takatifu, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na mashemasi, ili siku zote uwaongoze kondoo wako uliowapatia katika njia ile iliyowafikisha kwenye uzima wa milele. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya Sister Lilian katika shirika la Masista wa Karmeli wa Misionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Kwa namna ya pekee umjalie baraka na neema tele katika utume mpya uliompatia, ili aliongoze shirika katika upendo na hekima. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa maombezi ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, tunamwombea mama mkuu wetu mpendwa Sister Lilian awe na afya njema ya mwili na roho, ili aweze kutimiza majukumu yake uliyompatia. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba mjalie moyo wa uvumilivu mama yetu mpendwa, hasa katika changamoto atakazokumbana nazo katika utume wake. Usikate tamaa kamwe, bali azipokee kwa upendo na kuzikabidhi kwa Kristo. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wazazi tulioungana nao siku hii ya leo. Tunakuomba uwabariki katika majitoleo yao. Pia tunawaombea walezi wetu na walimu wetu na wale wote wanaotusaidia katika malezi na makuzi yetu. Mungu ukawabariki katika yote wanayoifanya. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliye afya ya wagonjwa, tunaombea wagonjwa wote wa roho na mwili, na Mungu ukawape uponyaji, na hasa wale waliokata tamaa ya kuishi, uwarudishie matumaini mapya. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi Baba ya huruma, tunaombea marehemu wote waliotangulia mbele za haki, kwa namna ya pekee waliofariki pasipo maandalizi yote ya kiroho, wasamehe makosa yao na uwabarikishe katika furaha na utukufu wako huko mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tutakiane amani ya Kristo.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Wanaheri wale wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde na kutupatia uzima wa milele.
Amina.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Ndivyo tunavyoalikwa mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kushiriki na kutafakari maadhimisho haya, adhimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kumpongeza Sister Lilian Kapongo ambaye ameteuliwa kuwa mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ambapo leo hii anamshukuru Mungu kwa kuadhimisha misa hii takatifu. Anamshukuru kwanza kwa zawadi ya uhai, lakini pili kwa zawadi ya utume huu ambao ameujalia ndani yake, lakini tatu kwa zawadi ya kuwa mama mkuu wa shirika hili la Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Basi tuzidi kumwombea ili Mwenyezi Mungu amjalie utumishi mwema, na baada ya kutimiza kazi yake hapa duniani vema amkaribishe kwenye nuru ya uso wake huko mbinguni. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media.
Ee Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao ye chakula cha roho zetu, itulete wokovu, nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi kidogo. Naomba kwa heshima nimkaribishe mkuu wa shule aseme lolote, alafu baada ya hapo tufunge kwa baraka. Karibu.
Waheshimiwa mababa, mapadre wetu, Mheshimiwa Deacon, Mheshimiwa sana mama yetu mkuu wa shirika Sister Maria Lilian Kapongo, waheshimiwa masista wenzangu, wazazi wapendwa na watoto wetu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo ambapo kila mmoja anawiwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuu ambayo ameweza kututendea sisi wa Afrika, sisi masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, ambapo katika kujionyesha, katika kujitukuza ameweza kumteua mtumishi wake ambaye ni Sister Lilian Kapongo Mwafrika kuwa mkuu wa shirika ulimwenguni. Kwetu tunajivunia. Tunamshukuru Mungu kwa makuu hayo, tukiamini kwamba ameweza kunyenyekesha kwa kiumbe ambacho hakikuweza kutegemewa kuliongoza shirika zima duniani, lakini basi ili kuonyesha utukufu Mungu amefanya na vimekuwa. Basi kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa tukio hilo, lakini pia tunaungana pamoja tukimwombea. Tunatambua kwamba kazi yake ni kubwa, ni kubwa sana, ambayo inahitaji neema kubwa ya sala. Na ndio maana basi kutambua hilo, sisi kama familia ya Saint Teresa kwa pamoja tumeungana tukiomba mababa kwa ajili ya kumwombea mama yetu mpendwa na kumtakia mema katika utumishi wake. Basi tukiwa na hizo nia, baada ya misa tutaomba tupate picha ya pamoja mama yetu mkuu na mababa na watoto wa pre-form 2 kwanza. Baada ya hapo atapiga mama na watoto wetu wa pre-form 1 kwa magroup, kwa sababu wako wengi. Wataanza group A alafu baadaye group B. Baada ya hapo tutatawanyika kidogo kwa muda wa dakika 10 walau tutaomba tukapate hewa nyingine. Baada ya dakika 10 kuisha, tutawakaribisha tena kwa ajili ya maendelezo ya pamoja na maumbisho ambayo yameweza kuandaliwa kwa ajili ya pongezi na kumwombea mama yetu mpendwa. Wote kwa pamoja nasema asanteni na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya baraka, padri na shemasi watajitambulisha katika tukio lijalo kwa vizuri zaidi, lakini tulikuwa tumeandaa wimbo ule wa wito ambao umeimba hapa, sijui kama Sister Lilian aliusikia, lakini hawa watoto ukiwaambia kitu wanaimba, ukiwaambia kitu wanaimba. Huo wimbo tumeimba wakati wa komunio. Nitajongea altare yako Bwana, nami nitakaa. Kwa hiyo naomba kabla mjasimama, akuka wimbo mimi kila napokasikia siku hizi image yako inakuja, uoga unakuja, lakini nasema kwamba nami nitakaa nyumbani kwako. Kwa naomba watoto wazuri, taratibu hapo hapo mkiwa mmekaa vizuri, kamuingie, alafu akae wakumbuke watoto wapendwa wa shule yetu ya Mtakatifu Theresia High School waweze kuikumbuka. Hebu tu ipe taratibu kwa utaalamu kumwambia Sister Lily, sisi tunakuendelea kukabidhi, uendelee kuimba hiyo sauti katika maisha yako. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Natumaini umetusikia Sister Lilian. Uendelee kudumu na ubaki mwaminifu kwake. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi.
Na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.